Ni Uhuru Stadium, Vodacom Premier League 2021, timu zote mbili zikiingia uwanjani wakiongozwa na match commissioner, lakini handshake anaonekana Lucas Kikoti, Stephen Sey, lakini pia Jafari Mohamed, Ansi Mabena akiwa anasaidiwa na Credo Mbuya pamoja na Sande. Na hiki ni kikosi cha kwanza kwa upande wa KMC, Juma K Juma akiwa katika lango kama kawaida. Bench anaonekana Israel Mwenda, Ismail Gambo ambao wao watakuja kuingia kipindi cha pili, maana kuna injury na kadhalika. Na hili ni jeshi la Namungo, Lucas Kikoti na reliants Lusajo leo ku Steven Sey na reliants wakiwa wanaongoza safu ya ushambuliaji. Reliants Lusajo anaonekana katika kikosi cha Namungo leo akiwa amerejea kutoka KMC ambako amecheza nusu msimu tu. Hii ni picha ya pamoja la Majaliwa pale nyumbani kwao. Charles Ilanfya huyo amepita hapo, amecheza nusu msimu tu katika klabu ya Simba. Simkoko kocha wa KMC huyu mtaalam fundi, licha ya kuwa na takwimu mbaya katika michezo mitano ya mwisho. Hemedi Suleiman Ali maarufu Hemed Morocco, kati Juma K Juma nahodha wa KMC, Emmanuel Mvuyekure kitokea Azam msimu uliopita. Tayari Hans Mabena amekwisha ruhusu mtanange huu uanze. Karibu sana katika matangazo haya, ni KMC dhidi ya Namungo, Jamhuri Dodoma, Simba na Dodoma. Mtangazaji wako ni mimi Gwalugano Mwakalobo. Imepenyeza, imefika Rodgers Gabriel anaijaza huko, lakini akaa vizuri KMC. Namungo mpira umekuwa kwao, wakati huo yuko chini, kwani mpira ambao umejaa, akiwa anapambana pambana pale, mkono kamgusa bahati mbaya, amecheza foul, aliingiza mguu wakati Oviedo imepenyezwa hii, imefika kwa Mvuyekure. Haya, nafasi iko KMC, cheza mpira ule, ushuru haulembwi. Ili mambo yaende vizuri ni lazima ushuru upatikane mapema sana. KMC wanafanya jambo lao katika uwanja wa Uhuru. Ilikuwa ni move ambao anapotea anapoteana, anaulizana ulizana, akaucheza mpira huu Matteo Anthony kutoka KMKM ya Unguja ile enda kuichonga Shiza Ramadhan Kichuya. Ni mtaalamu wa mipira hii, anaweza akakupelekea moja kwa moja. Shiza Ramadhan Kichuya, lakini mpira bado upo nambamba kwenye eneo la Namungo. Haya, wanapoteana watu, chop katikati kule, lakini mpira unakuwa ni mwingi, unaenda ajali katika eneo la mkono wake, ama vuta ni kuvute katika mazingira haya. Ali Ramadhan Oviedo anaijaza katikati huku, lakini aiacha pembeni kule kwa Jafari Mohamed. Jeff anaileta katikati. Haya, nafasi ya Fredi Tangalo, Khalifa tanguliza mpira huu. Haya, Steven Sey katika nafasi, Steven Sey anaipambanisha, lakini anapishana nayo Kichuya. Ile kwa haraka haraka ungeisi anaweza kumaliza mwenyewe ama angeleta mpira Rodgers Gabriel anaijaza katikati huku. Haya, anajaribu shuti kali kule, lakini alinyosha mpira huu, lakini vipimo vilikuwa ni juu sana. Anaijaza katikati huku Mvuyekure, lakini anakaa vizuri, hasa katika mazingira haya, hali ya hewa inapokuwa namna hii. Mateo Anthony pamoja na Abubakari Mturo hapa alijaribu kupambana, Stephen Dua ikawa wapi, ka control mpira mara kadhaa. Mateo Anthony akajichangulia upande ni mashabiki wa KMC wakiwa na bendera pata katika michuano ile ya Mapinduzi, kichukua unyayo wake huu ondoshwa katika eneo lile la hatari kwa upande wa KMC. Sagen amekumbana tena katika hekaheka za mapambano, na ilikuwa kila mtu anautaka mpira huu. Hata hivyo tafsiri yake amefanya foul. Kijiri anautafuta hivyo hivyo kwa mikono, kwa miguu, Ijaza katikati huku nafasi kwa KMC, lakini Nurdin Barola anaokoa. Khalifa aisambaza katikati huku, lakini mpira una mchezo huu ameitanguliza kule, itamfikia Kijiri kanje mpira ule alikuwa akipambana na Kelvin Kijiri, beki mwenye kazi zake mbili upande wa KMC, anapanda tafuta wapi mpira uende. Hii imefika. Haya, Charles Ilanfya, Charles Ilanfya cheza mpira kipofu, nafasi ambayo pengine angetulia angeweza kufanya jambo la maana, kama sio kufunga, kumshughulisha Nurdin Barola. Matteo Anthony alipenyeza ikafika kitaalamu sana, lakini papara zikawa nyingi. Hapana shaka amepata maumivu kweli. Hii si ile poteza, anaweza kufikiria labda picha aliguswa, lakini sipo ambapo Kijiri pembeni kule atapita, amepita Kijiri huyu hapa, naileta katikati, lakini wanacheza, anakwenda nje Fredi Tangalo, nafasi yake kwa nini namaanisha, wameanzishiana, hii inaunganishwa lakini inazuiwa ndani 18, yuko chini Abdul Hilar bila shaka. Dakika mbili tu zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo huu wa VPL, mchezo wa kiporo raundi ya 11. Mwamuzi anapuliza kipyenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. KMC 1 Namungo 0. Mimi ni Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR, tukutane kipindi cha pili ukisimamiwa na mwamuzi Hans Mabena, kipindi cha pili kikiwa kimeanza, huku KMC wakiwa na uongozi wa goli moja ambalo limepachikwa na Matteo Anthony katika kipindi cha kwanza mapema. Kichuya alikuwa akipambana kisha mambo haya. Ramadhan Kichuya pambanisha kule, lakini anaunyaka. Juma K Juma anaonesha ufundi wake, anapunguza umbali wa lango la Namungo, jaza katikati huku, lakini anakaa vizuri. Moja kati ya wachezaji ambao Lucas Kikoti on ball control, Lucas Kikoti anaileta, lakini inafika mikononi mwa Juma Kaseja. Mwangalia kwa jicho fulani hivi la kinaa. Jaza katikati huku, cheza heda ile Kichuya, lakini anaupaisha mpira sana. Kama pigaji kichwa angekuwa ametulia, basi hii ingekuwa ni assist ya Rodgers Gabriel. Ili Kipagwile chukua nafasi ya Lucas Kikoti. Bendera kiko juu, cheza heda hiyo, bendera kiko juu baada ya Frankie Magingi. Bado KMC wako mbele. Ni vipi mambo yatakaa sawa? Kadi ya njano kwa Shiza Kichuya. Kichuya amekwenda nje, bila shaka ndio nafasi yake imechukuliwa na Sixtus Sabilo. Alionyesha hasira, anaipambanisha Kipagwile, lakini wanakaa vizuri. Haya, Charles Ilanfya counter attack. Ilanfya atafanya nini? Ilanfya, Ilanfya! I'm back at home, siwasikii, nimerudi nyumbani. Na hiki ndicho KMC pengine walikuwa na kikosa. Emmanuel ameni Charles Ilanfya, shangwe zimerudi nyumbani. Bao la pili wanaandika KMC. Huyu alikuwa ni mfungaji mwandamizi KMC, akaenda Simba, amerudi. Na haya ndivyo mambo alikuwa. Alicontrol mpira kwa nidhamu akiwa amechomekea jezi yake, alipiga step kadhaa. Magingi akaya shahidi tu wa mpira huu ambao umekwenda nyavuni moja kwa moja.
Mguu wa kushoto akaachia bomu hili, kagonga mwamba na kuingia kwenye kamba moja kwa moja. Charles Ilanfya pamoja na Matteo Anthony. Ili Mvuyekure ameufikia mpira huu. Matteo Anthony. Mateo ameingia kwenye box. Mateo back into VPL ya KMC katika uzuri baada ya michezo mitano iliyopita kutofanya vizuri kabisa. Kwa kona hii, haya mpambanisha huku katikati, imepita mikononi mwa Charles Ilanfya once again. Ilanfya piga mpira mrefu sana kwao sasa. Hii Emmanuel Mvuyekure ameipenyeza ikafika. Nini kitatokea? Anaijaza katikati huku, lakini anakaa vizuri Steven Dua. Na wapanga wenzie, anawaambia vipi? Imefika. Ramadhani Oviedo anaipambanisha hii upande mmoja, imepenya hii. Haya, Charles Ilanfya inakuwa ni goal kick. Hajafunga goli hata moja akiwa na Simba. Ilanfya Mvuyekure imepenya, hata hivyo imekosa mtu. Dala Masud Steven Sey alipelekea miguu kampiga koleo fulani vya amazing. Pagwilo anapaka rangi. Haya, toa pasi imefika hii, wanayo nafasi pengine kwa Namungo, piga mpira huu lakini na kwenda juu. Wana Lusajo Steven Sey kwenye box pale, cheza mpira KMC bado. Haya, ananyang'anya Namungo, hata hivyo mpira unarudi kwenye miliki ya KMC. Emmanuel Mvuyekure. Gabriel Salamba yuko bench. Adam Salamba moja kati ya vijana ambao wamewahi pita klabu ya Simba pia. Jaza katikati huku, diving header. Idi Kipagwile. Kipagwile anatafuta njia. Idi Kipagwile anambabatiza mtu. Anapigwa kona hii, jazwa katikati huku, bado ipo kwenye eneo la KMC lakini anapigwa kona hii, jazwa katikati huku, bado ipo kwenye eneo la KMC lakini wanakaa vizuri. Juma K Juma, Medi Suleiman hana la kusema, pengine makosa hayaoni, lakini anashuhudia akiwa nyuma goli 2-0 na anakosa cha kusema. Gingi ana clear mpira ule. Ramadhani Oviedo, Abdul Mvuyekure cheza chini hapa. Haya, Mvuyekure tena imepenyezwa. Charles Ilanfya, Ilanfya bado anatafakari. Ilanfya katika nafasi nzuri, alijaribu kuset mambo lakini akauchopu mpira sana, nao ukaenda juu sana. 6-2 Sabilo imejazwa katikati huku, lakini mpira uko nje tayari. Anaingia Israel Patrick anachukua nafasi ya Abdul Hilal. Haya, hii hapa nafasi anaijaza huku, lakini Ilanfya ametengewa tena. Charles Ilanfya anaijaza katikati huku, lakini haya, anajaza katikati Patrick, lakini abu mjue chia mkwaju mmoja. Lakini nafasi ambayo inachukuliwa na Cliff Buyoya kwamba nusu ya uwanja ama la. Haya, anatengeneza nafasi KMC. Ramadhani Oviedo jaza huku nafasi, lakini no, anacheza lakini Barola anaweka salama Namungo, ameiweka salama Namungo katika mazingira haya.
Alianza Mwambungu, kacheza Oviedo, Ali Ramadhani. Haya, Patrick ka vizuri, Aidi Kipagwile tafuta pa kupenye, imefika Steven Sey, mpira unamshinda ule, unakuwa ni mwingi hata hivyo ulikuwa umemzidi spidi tu, iweka kifuani. Haya, Cliff Buyoya, Buyoya anamchekecha mtu kwa hasira. Steven Dua anamwambia usinichezee. Cliff Buyoya alienda huku akamrudisha huku Steve Dua, sema vipi Mvuyekure, mtu anaichopo hapa. Matteo Anthony naye anaonesha mafundi yake, mbia buti kila kitu unanifanyia. Haya ndio mambo ya kabumbu, akuwa na body contact. Hamisa Alifa hata hivyo ameambulia kadi ya njano. Ameingia mchezaji mwingine upande wa KMC. Haya, Ali Ramadhani anaupambanisha mpira ule, lakini anakaa vizuri. Carlos Protas. Steven Dua alimkinga njia Emmanuel Mvuyekure. Ali Ramadhani anaipambanisha kati huku, lakini anakaa vizuri. Steven Dua anaondoa mpira ule. Kenneth Masumbuko ameileta hapa kuipenyeza ya nafasi nyingine hiyo, anajiweka kamba, amejiwekea sime shingoni. Rodgers Gabriel katika ekaeka za kuokoa amejikuta anajiweka kambani na kuifanya KMC kuandika goli la tatu. Ameleta kashkash Kenneth Masumbuko akiweka pasi moja nzuri ya kutanguliza, pasi ambayo imemfanya Rodgers Gabriel badala ya kucheza mpira kuelekeza nje, akacheza mpira kuelekeza kwenye lango lake. Israel Patrick alipiga mahesabu ya pasi ya mwisho na Hans Mabena anakamilisha mchezo huu wa VPL kati ya KMC na Namungo. Dakika 90 zimekwisha. Emmanuel Mvuyekure, mchezo wa 15 huko Namungo msimu huu, mchezo wa 18 kwa KMC.
Za salama. Mchezo ulikuwa mgumu. KMC ni timu nzuri, tunawaheshimu, wanacheza vizuri. Kwa hiyo naamini wametumia nani mapungufu tuliyofanya, ndio maana wametufunga. Ni timu nzuri pia, wanacheza vizuri sana.
Inawapa picha gani kuelekea mchezo wenu wa siku ya Jumapili, lakini pia kuelekea katika mchezo muhimu kabisa wa kimataifa?
Hii ni game, unajua ukiangalia pia si tumejiandaa vizuri, lakini hatukupata muda mwingi wa kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo naamini mwalimu mapungufu kaona, mimi siwezi kuzungumzia. Ingawa ndo timu kuna wageni tumeongezeka, kuna watu walikuwa wanacheza, kwa hiyo kuna kitu tunahitaji kuongezeka. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri, sababu mechi bado.
Inakupa hisia gani unarejea timu yako na mnapotea wakati mwenzako Ilanfya anarejea akipata matokeo mazuri?
Hiyo ni changamoto za maisha siku zote. Ni kawaida kwenye mpira, unaweza ukaondoka vizuri ukarudi timu ikaanza vibaya, lakini mimi naamini tutakaa vizuri. Kwa hiyo ni maisha, mpira muda mwingine pia na bahati ipo. KMC ni timu nzuri, tunaheshimu.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni Lusajo, mchezaji wa timu ya Namungo. Ni naye hapa Ilanfya amerejea kwa mkopo akitokea wekundu wa Msimbazi Simba, akija na mguu mzuri kwa upande wake. Pengine kwanza hongera kwa matokeo, lakini pia nini ambacho ulikuwa umekipanga leo wakati ukirejea KMC mara baada ya kuhudumu kwa klabu ya Simba kwa muda mfupi?
Alichokipanga leo kwamba kwenye mchezo wa leo nikipata nafasi nitumie, na nashukuru Mungu nimepata nafasi, nimetumia, na jina langu kidogo itakuwa watu watakuwa naliongelea kidogo.
Mechi yenyewe kwa ujumla unaitazamaje? Uliitazama vipi?
Mechi ni ngumu kwa sababu Namungo anashiriki ligi ya kimataifa. Kwa hiyo tulikuja kwa kujipanga, kutokana na mechi ni ngumu na Namungo ni wazuri, lakini tumejipanga, tumepata nafasi, tumeitumia.
Kupachika goli leo pengine inakupa nafasi gani ya kuona sasa Ilanfya mpya anarejea?
Inanipa morali kubwa na kujituma ili niweze kuendelea kufunga.
Hauli Malangu, rejeo mzuri wa KMC, dakika 90 zikikamilika katika mchezo huu kutoka Uhuru Dar es Salaam. KMC 3 Namungo 0.
Mimi ni Gwalugano Richard Ambwene, Joatham Mwakalobo, Mwakalobo JR, kwa niaba ya timu nzima Azam TV, burudani kwa wote, nikutakie jioni njema.